Mimi ninachoona ni malezi, malezi, malezi. Ingawa mikataba pia inasababisha. Unapoweza kumlea mtoto wako ndo unajua huyu kesho awe nani. Kesho akishakuwa nani unataka kesho kutwa awe nani. Tukiingia huko sisi tuliishi na wale wenzetu vizuri na malezi mazuri, ingawa tuliishi nao bila mkataba. Kama kungekuwa kuna aina ya mikataba, basi nadhani kuna kitu kingeweza kuonekana. Ingawa tunaishi na wasanii wengine wana mikataba, lakini nadhani kikubwa ni malezi. Afu tena tujijue tukiwa tunalelewa tunatakiwa tuishi maisha gani. Wewe huwezi kuondoka kwa mama yako ukaondoka tu kama unaondoka kwa sababu mama ukamchukulia ni mpita njia. Mama ni mzazi alokulea. Kama unataka kuondoka kwake mwambie mama, mimi naenda kutafuta. Mama akutakie kila la kheri mwanangu, nenda huko. Labda ukipata leo leo utaniletea mimi maji ya kunywa, utaniletea mimi sijui sukari nini. Yeah.
Wataka kusema kwamba mpaka sasa hivi King Music inajilaumu kutowasainisha mikataba wasanii ambao waliondoka hapo zamani.
Haijawahi kujilaumu na ndio maana hujawahi kuikuta hiyo lawama kwenye sehemu yoyote. Sisi ni sehemu ya kuweza kusaidia kumtoa mja nafasi moja kwenda nyingine, ukiwa una uvumilivu na stamina ambayo inawajada mpaka kufika hapa tumefikishwa.
Unahisi wasanii kwa nini wengine lebo nyingine hazina ile kuachilia, kukunjua nafsi, kukunjua mioyo kama wanavyokunjua King Music? Anazungumzia Abdu Kiba na kakake Alikiba kwa wasanii ambao wanataka kuondoka. Wengine wanaonekana tu wanabanwa kwa vitu vingi ambavyo vinaendelea sasa hivi, kama tumeona kuna record moja lebo kubwa hapa Tanzania sasa hivi kuna Mushkesh baada ya msanii wao kuondoka, na wanaonekana kabisa watu wameumia.
Ni mikataba waliosainiana na pesa ambazo wameweza kuinvest au kumbrand msanii. Afu tena wanamuona tu anatoka mikononi kirahisi. Na nadhani ndio inaweza ikawa ni sababu.
Lakini ingekuwa kwa King Music tunaachilia.
Hatuwezi tunaachilia. King Music hata sasa hivi iko kuna hizo sheria za mikataba, lakini sidhani kama iko big time hivyo, kwa sababu sisi tunaishi kifamilia. Yaani tunaishi kilava, tuishi kwamba wewe umekuja hapa, sisi tunataka tuishi na wewe ili wewe uishi pale kama mtoto ambaye uko nyumbani unalelewa, ili kesho umepata nafasi ya kwenda kutafuta useme mimi natoka naenda kutafuta, na pia familia ikuruhusu nenda.
Walikuwa hupati nafasi kufanya collab na wasanii ambao wanatokea Wasafi wapi kipindi cha huko. Sasa hivi Rayvanny katoka pale akiomba collab na Abdu Kiba, vipi hii?
Wala haijawahi kuwa kwamba haikuwahi kupatikana hiyo nafasi au ishawahi kupatikana. Ni vile tu kwa sababu haujawahi kupatikana mziki ambao unamhitaji labda msanii yoyote kutoka kule. Kama ungepatikana mziki huo na ukaona kwamba mziki huu unamfaa whatever msanii yoyote kutoka timu pinzani, angeweza kuhitajika na angeimba.
Abdu, wewe na Mbosso ni washikaji sana na imekuwa ni wazi kabisa mkiwa mkizungumza hata mbele ya mic ya kamera. Majuzi kati hapa akiwa anahojiwa Mbosso alisema kwamba alizaa na mwanamke ambaye before alikuwa na mahusiano na wewe na akathibitisha kabisa kile kitu, lakini akasema kwamba alikuwa afahamu
Mimi sijawahi kuwa na mahusiano na huyo, huyo alikuwa ni mke wangu.
alikuwa ni mke wako. Vipi, ilikuwaje? Urafiki wenu umekufa baada ya hilo kutokea ama imekuwaje tena?
Sasa hili swali ambalo mnaniuliza sana, mmejitarget na hili swali. Urafiki haujafa, wamezaa, wamejenga familia, sisi maisha yetu ya muziki yanaendelea. That's it.
Vipi tutegemee kazi kati ya Abdu Kiba featuring Mbosso?
Inakuja.
Lakini nakumbuka kwamba kabla tujaingia kwenye hili swala ambalo umekuuliza jamaa, kuna kipengele mwanzoni ulisema kwamba unapomuona mpenzi wako na mtu mwingine lazima ikuume. Kwa hiyo vipi hapa wewe hujaumia hapa?
Wale hawatembei, wale wamezaa sasa. Hilo ndo picha ambalo liko hapo.
Unataka kuniambia Abdu Kiba hajaumia hapa?
Sasa mimi King Zamunda.
Abdu, tuliona majuzi kati hapa Recording Academy kwa maana Grammy walimtumia Alikiba kama mfano na kumuonesha namna gani ambavyo wasanii ambao wana vocal kali na wanaimba mziki wake mzuri. Ina maana gani kwenye lebo ya King Music tunapoona Alikiba anatajwa na mitandao mikubwa kama Grammy?
Pale hajatajwa Alikiba, imetajwa Kings Music sasa.
Kings. Ina maana huko ndani hapo na kina Abdu Kiba.
Yeah. Take care.
Ina maana gani hiyo?
Ina maana kuwa tulichokifanya kimeonekana, ubunifu tuliotumia kutengeneza ule mziki watu wameweza kuthamini, that's why wakaweza kufanya vile. Yeah.
Kuna lebo nyingi kubwa hapa Tanzania tukitoa WCB pamoja na King Music zinakuja ziko vizuri, lakini hatuoni watu wakitajwa kwenye level hiyo kama ambavyo King imetajwa. Unadhani ni kipi kifanyike hapa kati?
Ubunifu Wawe wabunifu, waweze kutengeneza nyimbo nzuri ambazo zina maadili na maudhui ambayo yanahitajika, pia na staili nzuri ya kuweza kuimba. Basi tutaweza kuziona hata nyimbo nyingine pia zina penetrate kwenye nyakati kama hizo au nafasi kama hizo.
Kuna lebo hawaimbi vizuri eh?
Sijai kuamini kwamba kuna msanii aimbi vizuri. Hilo swali ukimuuliza producer ndo anaweza akakujibu yule aimbi vizuri. Lakini kila mtu anajiamini na anaamini kwamba anachokifanya ni kizuri. Hatukuwaza kwamba linaweza likawa ni tatizo ambalo linaweza likasababisha kiasi kwamba mpaka leo tunakutana hapa tunaweza kuzungumzia haya na kuweza kuonyesha kwamba kweli tunakiri tulichokifanya tulikosea, kwa sababu binadamu hatujakamilika, na tulifanya kwa kujua kwamba litapendezewa kwa jamii, ila tukujua kama tunaweza tukaikwaza au kuijengea taharuki nyingine dini yetu ya pili.
Okay. Ni sio mara ya kwanza kwa msanii wa Bongo Flava kufanya vile. Nadhani pia wapo wasanii wa Singeli ambao wanafanya vile kwa majukwaa tofauti tofauti. Tushamuona Dulla Makabila akifanya vile, lakini hii imetokea kwa upande wenu. Nadhani kuna kitu gani ambacho kipo hapo?
Kitu ambacho kipo nadhani tulichokifanya sisi kimeenda Dar es Salaam na kimeonekana na tumekifanya kwenye right time kiasi kwamba aina ya watu, tukizungumzia watu au binadamu, na mzungumzia rais, aina yoyote, kiongozi wa dini tofauti, mawaziri, wabunge, wote, vijana, hali ya kawaida, wasanii wa comedy, wasanii wa sanaa tofauti, wanamuziki, walikuwa wako macho muda ambao sisi tunafanya hicho kitu. Nadhani kiliweza kufika mjini kwa sababu kilionekana nini tumefanya, na ndio maana kimeweza kuchanganyuliwa na kuonekana kwamba tulichokifanya tumekifanya sawa, lakini kimejenga taharuki kubwa kwa sababu kimekuwa kina ubunifu mkubwa sana. So ule ubunifu ambao tulitaka kuufanya ufike kwa hadhira umesababisha kuleta taharuki.
Ilikuwa ni ya idea ya Tundaman mwenyewe au idea ya Abdu Kiba au ya Stani Bakora pale kwamba hebu ingia humu bwana ufanye hivi kitaita itaenda kustua mjini.
Hiyo idea yote sisi tuliweza kucreate, na ndio maana ukaweza kuona tulifanya kitu ambacho hatujakosea. Ila wazo hili alikuwa ni la juzi, lilikuwa linatoka mwaka jana. Mwaka jana ndo tulikuwa tuna hii idea na tulijipanga vizuri sana. Ila nadhani Mwenyezi Mungu akasema kwamba sio right time ya nyinyi kuonyesha hichi kitu. Akataka tuje kuonyesha kwenye siku kubwa ambayo ni Simba Day, ambayo tuliweza kufanya kikaweza kumfikia kila mtu. That's why kimeweza kuleta taharuki kubwa sana. Kwa idea ilikuwa ni yetu sisi sote, na ndio maana kila mtu alifanya pati yake kwa jinsi vile tuliweza kutengeneza ubunifu wetu.
Kipindi mnaingia uwanjani baada ya kuonekana lile jeneza, watu walikuwa na shangwe sana, watu walifurahia sana kwa kitu ambacho kilikuwa kinatokea pale. Unadhani labda waliosababisha hii kitu kuleta taharuki ni wapinzani wenu, mashabiki wa Yanga ama Yanga ama vipi?
Chini yao.
Hakuna ambaye aliweza kusababisha, ila tulichokifanya kilionekana, na sisi tunaishi kwa sababu tunamilikiwa na Mwenyezi Mungu. Pia zipo dini ambazo zinatumiliki ambazo sisi tunafanya nazo ibada. Kuna Uislamu na Ukristo, na sisi tulifocus kwa kuonyesha ile picha kwa upande wa Ukristo. Si mbaya au si nzuri, ila tuliona kwa sababu hii ni sanaa tunaweza tukafanya hichi kitu, ndio maana tukafanya. Baada ya kufanya likaonekana kwamba halijapendezewa kwenye dini ya pili, wakatuataki na wakahitaji tuombe radhi, na tumekubali kuomba radhi. Na tena narudia kusema kwamba tunahitaji msamaha kwa sababu tulichokifanya tulikifanya kwa sababu ya sanaa. Sanaa ni pana, wala haina shimo la kujua wapi utatumbukia, lina mwisho wake. Watu wanaifanya sanaa kila siku, ila sanaa ndio imefanya tuweze tukosee, yani sanaa ndio ilitufanya tuweze kukosea. Kwa hiyo tunaomba msamaha. Nadhani hatutaweza kulirudia hili swala.
Abdu, kuna maneno mengi sana ambayo yameibuka, japokuwa nyie mlishtusha pale, shangwe ilikuwa ni kubwa sana, lakini baada ya shughuli nzima kukamilika, watu wamehamia kwenye kutania MC wa Simba, kwa maana msemaji wa Simba, kwamba alikuwa haipo vizuri, utangazaji wake ulikuwa kama sio mzuri hivi, watu wanavyotania vile. Nyie kama wana Simba, shabiki wa Simba, mnajisikiaje au na lipi ambalo liliona kwa Ahmed Ally, ni kwamba hajui kweli ama tu ni utani vile ambavyo watu wameona wahamie huko baada ya mambo kuwa mengi, watu wamezidiwa?
Nadhani tunaishi kwa kukalili. Kama tunaishi kwa kukalili na itatusumbua, ila baadaye tutajitambua, kwa sababu baadaye kujua yule ni nani. Mimi nafanya mziki, mimi nakuja mimi kama mimi. Yule anafanya mziki, yule anakuja kama yule. Yule ndo Ahmed Ally.
Ulitaka awe kama nani? Labda for example, nikuulize wewe ambaye unaniuliza mimi.
Watu wengi wana compare na Manara. Ukiziona zile clip wana play na Manara.
Huwezi kumcompare Manara, Ahmed Ally, Ahmed Ally. Yule ndo Ahmed Ally, ndio yeye yule alokuja pale. Ulitaka aje vipi? Kavaa gauni? Aje aseme kwenye staili ipi? Aje aongee kama mwanamke wakati mwanaume? Ile ndo staili yake yeye na ile ndio ujio wake alokuja nao ili mumtambue. Maybe ni this time, unajua next time anakujaje? Sioni sababu ya kusema kwamba lakini kama unaozungumza ni watani, watani ni hali ya kawaida bana.
Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Insta ameandika kwamba inawezekana Haji Manara anamuonea wivu kwa sababu yeye ndo Simba yake ya kwanza hii. Kwa namna unavyoona wewe hawa wasemaji wawili hawa, ni kweli Manara ana wivu na Ahmed?
Hilo siwezi kulijua kiukweli, siwezi kulijua. Na mara zote ukiona umeachana na mwanamke afu tena mwenzako akampata yule mwanamke, wewe unajisikiaje?
Wivu kidogo.
Sasa siwezi kusema kwamba kuna mtu kajisikia wivu. Vile utavyo wewe unavyoifeel, nadhani baina haya wawili yupo mmoja labda ana feel hicho kitu. Ana nini?
Kwamba ana kawivu kidogo.
Siwezi sema kwamba kuna mtu ana wivu. Yaani ukiachana na mwanamke afu mwenzako akampata yule mwanamke ukamuona naye, wewe utajisikiaje?
Kale kama mawazo yale.
Sasa hapo kuna mambo ambayo wewe utakuwa unawaza, mimi sitaki kuyazungumzia. It's up to you.
Abdu, wewe ni mtu wa mpira na najua unapenda sana soka. Ila adhabu ambayo amepewa Manara kufungiwa miaka 2, kwa kuona unavyoiona wewe iko sawa ama hajatendewa haki?
Mimi siwezi kuwa na kauli kubwa sana kwenye swala la mpira kwa sababu kuna viongozi wa mpira. Lakini mimi ninachoamini, mimi pia nina serikali yangu ya muziki. Itapoweza kuniamrisha mimi jambo ambalo linahisi mimi sijaenda sawa na kazi yangu ya muziki, ni lazima nitie amri bila shuruti. Kwa hiyo majibu unaweza ukawa uko nayo, sitaki kuingia sana tukatafuta huko mtandaoni kwa kuna tofauti. Nimejizungumzia mimi kwenye kazi yangu ya muziki. So ukileta kwenye soka nadhani kutakuwa kuna majibu ambayo yapo baina ya mimi the way nilivyojibu.
Okay. Abdu Kiba ni mmoja kati ya msanii ambaye mwaka jana watu waliona alikuwa na move kwenye kufanya collab na wasanii wa nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa Nigeria walifanya ngoma na Singa na ilikuwa ni ngoma kali sana. Watu wakadhani kwamba mwaka 2022 utakapoanza Abdu Kiba atafika mbali zaidi ya hapa ambapo tulimuona 2021. Ni kitu gani ambacho kimesababisha Abdu Kiba mpaka sasa hivi, kama ambavyo mashabiki wengi walitegemea mwaka huu utafanya makubwa zaidi, mpaka sasa hivi hatuoni hicho kitu ambacho watu walikiamini kwako na walikitegemea baada ya kuona collab kubwa umezifanya 2021?
Jibu langu dogo kwao, napenda wanavyonionyesha thamani yao, na mimi pia napenda vile the way wananijali. Ila ninachoweza kuambia, kimya kingi kina mshindo, tena sio mdogo. Ibakie kusema kwamba kimya kingi kina mshindo, tena sio mdogo. Au wanaolotaka kulijua ni usiku wa giza. Waendelee kuwa karibu na mimi kwenye YouTube yangu, waendelee kuwa na mimi kwenye Instagram yangu, Twitter, Snapchat, WhatsApp, ambao wanapenda kuangalia status zangu, whatever any place ambao unajua mimi unaweza ukanipata kwa wakati ambao stahiki. Kuwa karibu na mimi utajua tu kwa nini nasema kimya kingi kina mshindo.
Umekuwa ni manager ndani ya King Music, lakini pia msanii ndani ya King Music. Umekuwa na wasanii ambao ulikuwa unawasimamia pale waliokuwa ndani ya King Music na wameondoka sasa hivi hawako pale. Na sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo vinaonekana kwenye record label zetu hizi kubwa ambazo wasanii wanakuwa kuchomoka chomoka kwenda hapa kwenda hapa kwenda hapa. Hii inasababisha nini ukiwa kati ya manager ambao unafanya kazi na King Music na kusimamia hawa watu?